Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Bahati, kwa mara nyingine tu ameweza kuzua headlines pale katika social media baada tu ya kuweza kudedicate nyimbo mpya kwa ex wa kwake ambaye pia anajulikana sana kama Mama Mweni, nyimbo ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu hii inakuja siku moja baada tu ya Mama Mweni kuweza kuintroduce boyfriend wa kwake pale katika social media, kitu ambacho pia watu wengi sana waliweza kumtag msanii Bahati, ikaweza kumforce tu kuweza kumcongratulate ex wa kwake akisema tu ya kwamba kumbe hakuwa anajua anatafuta ama Mama Mweni alikuwa anatafuta dark, tall and handsome, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kusema tu ya kwamba inaonekana msanii Bahati anasikia wivu, na ndio maana tu ameamua tu kuweza kumcongratulate na uchungu, lakini kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi hawakuwa wanafahamu kwamba msanii Bahati behind the scene alikuwa tu na nyimbo ambayo pia alikuwa tayari kuweza kuiandika ama alikuwa ameiandika tu zamani, already kuweza kumdedicatea ex wa kwake baada tu ya yeye kuwa engaged hivi majuzi, nyimbo ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi pale katika social media, ambao pia msanii Diana Bahati pia ameamua tu kuweza kuingilia kati baada tu ya mafans wa kwake kuweza kumtag na pia kuweza kumtag sana msanii Diana Bahati, kuweza kumwambia kwamba inaonekana msanii Bahati bado tu anampenda Mama Mweni na alikuwa anataka awe kama mke wa pili, kwa sababu katika hiyo nyimbo ama katika hizo lyrics inaonekana msanii Bahati tu anaonesha upendo kwa ex wa kwake akisema tu ya kwamba bado anampenda, ana pia tu hakuwa anataka aweze kumwacha, bali tu aliweza kumwambia kwamba bado alikuwa wadogo na hangeweza kumuoa kabisa, kutokana na lyrics ambazo pia msanii Bahati ameweza kuziweka katika hiyo nyimbo ambayo pia ameweza kumdedicatea ex wa kwake Mama Mweni. Msanii Diana Bahati ameweza kusema tu ya kwamba kama bado msanii Bahati anampenda ex wa kwake, basi aweze tu kusema waziwazi kuliko tu kuweza kuficha, kwa sababu mara nyingi zaidi tumekuwa tukimuona msanii Bahati siku hizi za karibuni akienda katika function za ex wa kwake Mama Mweni, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanazua reaction nyingi sana pale katika social media wakisema tu ya kwamba inaonekana Mama Mweni na Bahati wako into something ambao pia Diana Bahati haelewi kabisa, kitu ambacho pia kiliweza kuzua reaction nyingi sana pale katika social media, ambacho pia kimeweza kumpatia pressure mpaka Mama Mweni kuweza kuintroduce boyfriend wa kwake pale katika mitandao za kijamii, lakini msanii Bahati ameweza kufuatisha nyimbo nyuma, kitu ambacho pia kinaendelea kuchanganya mashabiki wa Bahati na msanii Diana Bahati, wakisema tu ya kwamba labda ilikuwa kiki vile, ili tu aweze kutoa nyimbo ama tu ni ukweli ex wa kwake ameweza kuwa engaged, kwa sababu tu pia ex wa kwake Mama Mweni ameweza kupost the same song ambayo pia msanii Bahati ameweza kuitoa, lakini msanii Diana Bahati hajaweza kuipost kabisa, kitu ambacho pia watu wameweza kumwambia tu msanii Diana Bahati aweze kuzoea mapema, kwa sababu inaonekana msanii Bahati bado yuko in love na ex wa kwake. Sijui maoni yako ni yapi kwa nyimbo mpya ambayo pia msanii Bahati ameweza kumtolea ex wa kwake katika Udaku 254 na kupatianga story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.